Wazi kabisa kwamba huyu mtu tumeshuhudia ameua, lakini ushahidi haujakamilika. Ushahidi haujakamilika, watu wanaleta ushahidi wote wanakuwekea mezani juu kwako. Sasa hakimu fanye maamuzi, lakini badala yake nyeusi inabadilika inakuwa nyeupe, na nyeupe inabadilika kuwa nyeusi, kwa sababu sio kila mtu ni mjinga. Mwingine hajasoma lakini akili zimo, anajua kabisa hapa mheshimiwa hakimu amelamba chochote. Watu wanaona. Ndio hapo mwanzo malalamiko, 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 lakini kwa vitendo hiyo sijasikia. Sasa baraza la ardhi kwa maeneo mengine imekuwa ni sehemu ya kero, wanashindwa kutenda haki, wanaelekeza rushwa. Akishapokea kesi ilikuwa ndogo inakuzwa, aliyetoa fedha ndiye anashinda. Yaani mtu yuko tayari kutumia milioni 2 kununua baraza la ardhi, na wale wajumbe kwa bahati mbaya sana hawataki hata kwenda site kuangalia kilichotokea, wanafanya maamuzi baada ya kupokea chochote kutoka kwa wanaolalamikiwa. Mwisho wa siku inakuwa ni ugandamizaji wa sheria, na walioanzisha hii baraza la ardhi walianzisha kwa nia njema sana. Sasa nafikiri kwa sababu hakimu alikuwa hapa, ni vema kama mashauri yanahusu ardhi yarudishwe kwenye baraza la ardhi, kama mashauri yanakwenda polisi yanahusu ardhi yarudishwe kwenye baraza la ardhi. Lakini wakati huo huo na nyinyi baraza la ardhi mtende haki. Mnaonea sana watu. Kuna mahakimu wa mahakama za ardhi wa wilaya sasa hivi wanachekelea matatizo ya wananchi yamegeuzwa kuwa fursa. Na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ile ya nidhamu ya mahakama, sio mimi hatutakaa tubabaishane. Wale mahakimu wanaokula rushwa za hadharani, ushahidi ukipatikana, hatutakuwa na sababu mtu, lazima tuwachukulie hatua, kwa sababu hatuwezi. Hizi migogoro zingine zinapanuliwa na mahakimu, zinapanuliwa na haya mabaraza ya ardhi, zinakuwa jambo dogo linapanuliwa. Mwisho wa siku watu wanakuwa wanarudia jambo lile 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 lile, inaonekana serikali yote ni ya hofu. Kwa hiyo nikupongeze sana hakimu wa wilaya, wewe ndio hakimu wa